Mtu wa Mungu, hii ni miongoni mwa hekima kwa nayo kwamba usitafute kwa haraka haraka kumchukia mtu au kuwa adui wa mtu au kuchagua upande kwamba unasimama upande wa mtu fulani kinyume na mtu fulani pasipo kujua ukweli au kupata story iliyokamilika. Sometimes kuna watu ambao ni ma master manipulators, master liars, yani wako vizuri kwenye kudanganya. Wanaweza akaongea kuhusu mtu fulani ukaamini kwamba kweli mtu fulani yuko hivyo, lakini hujui ni sababu gani ameongea na wewe kuhusu huyo mtu. Wakati mwingine yeye anaweza akawa ndo shida, yeye ndiye tatizo, yeye ndo ana chuki, ana wivu, ana fitina. Kwa hiyo kwa sababu ya wivu wake na chuki zake zisizo na msingi, anatafuta maneno mabaya ili amkoseshe yule mtu ambaye yuko sawa nafasi na kibali kwa watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta baadaye unakuja kupata ukweli na pengine umeshamtendea ubaya huyo mtu, umeshamuumiza vibaya, ndio unakuja kutambua kwamba huyu mtu nimemuonea, nimemkosea sana. Unatamani kuomba msamaha, lakini kumbe mapema kabisa ilibidi utumie hekima hii hapa ya kutochagua upande au kumchukia mtu pasipo kupata ukweli. Ndio maana ni hekima kujaribu kujua ukweli kutoka pande zote mbili, ili unaposimama usimame katika sehemu ambayo hautamuonea mtu au hautamkosea mtu, kwa sababu ukishamuumiza mtu, umepoteza muda wake, umemuingiza gharama, unakuwa hauna uwezo wa kurudisha zile gharama, unakuwa hauna uwezo wa kurudisha muda wake ambao ameupoteza, na muda ndio kitu cha thamani zaidi. Ndio maana hakuna anayeweza kurejesha muda, ila Mungu pekee ndiye ambaye anaweza kurejesha muda katika namna yake ya uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo tumia hiyo hekima, mtu wa Mungu.